Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi na watendaji wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanaondoa au hakuna vikwazo visivyo vya lazima kwa ajili ya wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza. Tumekuwa na utaratibu mwingine wa ajabu. Utasikia kwenye joining instruction, sijui njoo na kitu hiki ambacho hakina hata umuhimu wa moja kwa moja, njoo na rimu moja, njoo na majembe. Sasa majembe inategemea pia, kuna shule nyingine wanalima. Ndio maana nimemwelekeza katibu mkuu apitie ile orodha ya mahitaji. Mwingine anakuambia mtoto aje na tracksuit mbili, pea mbili. Mzazi kipindi hicho hana hela ya kuweza kununua tracksuit pea mbili. Kwa hiyo lazima tuondoe vikwazo. Akija na tracksuit moja ya kuanzia, hiyo nyingine atakuja kununua baadaye akipata fedha. Lakini sijui njoo na raba pea mbili. Tuangalie kwamba wanafunzi wengine wanatoka katika kaya zenye kipato cha chini zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi kuondoa vikwazo vyote visivyo vya lazima kwa watoto wetu wote kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza. Natamani sana baada ya shule kufunguliwa, tunatoa muda wa wiki ngapi? Kuliko wiki mbili, niambie watoto wote, yani niweze kuwa trace. Na kama sitawaona watoto 907,000 basi nitawaona kwenye shule za private. Lakini tunatamani tusipoteze mtoto hata mmoja ambaye amefaulu na tumempangia shule. Niombe sana wazazi wenzangu, sisi tutaweka mazingira wezeshi ya watoto kuendelea na masomo ya sekondari, lakini na wenyewe watimize wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda kuripoti shuleni. Tunachambua pia katika shule hizi za bweni za kata, shule za kata ambazo ndio asilimia 99 ya wanafunzi wameenda, kuna suala la umbali mrefu. Kwa hiyo pia kama serikali tuna mpango wa kujenga mabweni kwenye shule hizo ambazo ziko katika mazingira magumu. Na sisi tumesema hatutaangalia mabweni ya wasichana tu. Sehemu yoyote ambapo kuna bweni la wasichana, tutajenga pia bweni la wavulana ili watoto wote wa kike na wa kiume waondokane na vikwazo vya kupata elimu ya sekondari. Kwa hiyo nadhani kesho au kesho kutwa kuna kitu tutatangaza pia. Tunaongeza shule ili kuondoa pia mrundikano wa wanafunzi, lakini pia kuondosha umbali mrefu wa wanafunzi wetu.